Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wale wote waliomfuata katika wema, basi leo tukirudi tena na Shekhe Abu Hamza katika safhati za maisha yake. Kama unakumbuka nyuma ya vipindi vilivyopita, ameshaongea mengi kabisa na mpaka sasa yupo Riyadh.
Naam.
Naam, tena anataka kuanza jamia. Tutaona vipi alianza jamia. Je, itakuwa ni sawa, ni sambamba na kule alipoanza masomo yake akiwa ibtidaia akirukishwa rukishwa, na huku jamia vipi itakuwa hali yake? Lakini kwanza nitataka shekhe, baada ya kuwasalimia wapenzi watazamaji, kidogo turudi nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nataka kidogo nijue kabla ya kupata safari hii, tumezungumza harakati sana za masomo ya dini. Sijui sekula ulikuwa umeshaanza kusoma huku nyumbani au hukusoma sekula?
La, mimi nilisoma lugha tu ya Kiingereza kama lugha kwa private program, yani tuition.
Ndiyo.
Nilikuwa nina mwalimu ambaye alikuwa akinisaidia kusoma lugha tu ya Kiingereza peke yake.
Naam. Na ilikuwa inalipiwa hiyo?
Huyu mwalimu alikuwa amejitolea kunifundisha, na ilikuwa uko ukarimu sana pale Lamu wa wale wanaojua lugha kufundisha wenzao, ilikuwa bila malipo.
Ndiyo, ndiyo. Wenzao bila ya malipo.
Kila mtu alikuwa akiona kwamba ni kama hadhi kwake yeye kwamba
Ndiyo. Kwake yeye kuwa na wanafunzi wa lugha anaoijua au kitu anachokijua. Na
anamfundisha mtu mwingine. Hakukuwa sana watu pale kwa muhula ule, wakati ule hakukuwa sana watu wakipenda mapato zaidi kuliko mtu alikuwa akipenda akiona kwamba mimi nina maarifa, kwa nini nisimfundishe mtu mwingine?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo Mahmud kwake alikuwa akijifundisha lugha ya Kiarabu pasina malipo, na huyu mwalimu mwingine ambaye naye pia alikuwa akinifundisha lugha ya Kiingereza,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Aliitwa nani huyo?
Usama alikuwa nani?
Na ameshatangulia wala huna.
Wallahi simjui navyojua kwamba alikuwa amesafiri akaenda katika nchi za Uamerika.
Subhanallah. Ndiyo.
Habari zangu za mwisho nilijua ameenda sehemu za Uamerika, lakini sijui kama amekuwa vipi sasa hivi au vipi, yuko hai.
Naam.
Kama yupo hai pengine atakuwa anaona TV Africa huko, kwa sababu hizi ni mitandao, pengine yeye yupo ataweza kunitax kama vile nilivyokuambia nilijuana na wengine wenzetu juzi, nikampata kwenye mitandao pia tukazungumza na yeye.
Naam, naam, kabisa. Kabisa. Naam. Mashallah.
Kwa hivyo ni hivyo ndivyo nilivyojifundisha lugha ya Kiingereza.
Naam. Na wakati huo hizi sekula zilikuwepo au? Ndiyo.
Zilikuwepo, lakini sasa kulikuwa kuna mtihani mkubwa wa wewe kuingia kwenda kwenye taasisi zile, kwa sababu fikra iliyokuwepo kusoma mashule ilikuwa ni haramu.
Fikra ya jamii na wazee, wazazi.
Ya fikra ambayo ilikuwa ikiendeshwa na hizi taasisi
Hizo taasisi za dini ambazo ndo zimekuleeni.
ilikuwa kwenda kusoma shule kwa wao ilikuwa ni haramu.
Haramu. Ndiyo.
Kwa hivyo hii pia ilisaidia sana.
Lakini lugha ya Kiingereza hawakuipinga au ilikuwa?
Lugha ulikuwa wewe ni kitu unasoma private, hakuna mtu anaye nini.
Ndiyo.
Na pia wao walikuwa wakifundisha pia mara
Haramu kwa maana ilikuwa si yale masomo, ni zile taasisi za kisekula.
zile taasisi za kisekula walikuwa wakisema kwamba hawataki. Na pale madrasa pia ilikuwa ikifundishwa lugha ya Kiingereza kidogo, ilikuwa sio sana hivyo, lakini kidogo walikuwa wakifundisha ili wewe
Ndiyo, ndiyo. Maanake kumbe haikuwa haramu kwao haya masomo, ni zile taasisi kwamba zilionekana pengine uongozi wake ni
ni zile taasisi ambao walikuwa pengine sijui kulikuwa kuna ni mambo mengi ambayo sitopenda kuya comment katika hewa.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Turudi kule kwenye safari yetu sasa.
Naam, sasa tunarudi kule, na tukirudi kule kwanza nitataka uniambie wakati umeingia kule Riyadh, hali uliionaje ya chuo na pia pamoja na mji?
Na kwanza wajua Riyadh wakati huo ilikuwa ni ndogo sana, sio hii Riyadh ya leo.
Ndiyo.
Tukizungumza Riyadh hiyo wakati huo ni mitaa karibu mitaa kama mitatu au minne. Ni Batha, ni Uleya, Ni Malaz, ni Mamfuha, basi ni sehemu hizo.
Ndiyo. Mhm. Mm. Na hiyo mitaa mpaka leo inaitwa kwa majina hayo hayo.
Kwa hai bado ipo, inao majina hayo hayo yapo.
Naam.
Batha mpaka leo ipo, Malaz mpaka leo ipo, Uleya ipo, Uleya ipo na Manfuha ipo.
Niombee dua na mimi nifike Riyadh. Naam. Niombee dua kwanza nifike Riyadh.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufikishe Maka, ni bora zaidi kuliko kufika Riyadh, kwa sababu Maka utatekeleza umra na siku hizi ukienda unaruhusiwa kutembelea sehemu nyingine.
Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Naam.
Sasa kwenda katika, mimi nikaamua kwenda katika kulliyat usuli din.
Mhm.
Wakati ule ilikuwa hakuna migawanyiko, unasoma vitu vyote katika mkusanyiko mmoja, sio kule baadaye kulikuja mabadiliko, kabla hata sisi hatujamaliza pale, kuka kismu hadithi iko kando, kismu tauhidi kando, kismu tafsiri kando.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Na yalikuwa ni majengo tu mazuri ya kusomea.
Yalikuwa ni majengo ndani ya mji, yalikuwa ni majumba ya watu, mengine yamekodishwa, mengine ni
Yani hayakujengwa asili kama ni majengo ya chuo, ilikuwa ni nyumba za watu.
kulikuwa kuna ni nyumba zingine za kukaa, zilikuwa ni nyumba za watu zimekodishwa.
Ndiyo.
Zile college zilikuwa zimejengwa haswa kukusudiwa, maanake mala zilikuwa ni kama nje sasa ya mji ilikuwa imejengwa.
Mhm. Ndiyo.
Lakini sasa hivi university inavyokuambia ni mji haswa, ni university city sasa hivi.
Mhm. Mm. Sasa hivi ndiyo.
Yani nimewahi kwenda Riyadh nikaitembelea, ikawa iliyobaki ni lile jina kwamba ni Jamiatul Imam Muhammad bin Saud, lakini kimandhari imebadilika.
Ndiyo. Taswira yote imebadilika. Ndiyo.
Sasa kuingia kwenye chuo wakati ule kama walivyo watu wengi, wasomi wengi wanavyoitaja, ilikuwa ni mkusanyiko wa ulimwengu wa Kiislamu katika kile chuo, wanafunzi wanaosoma katika kile chuo na walimu pia.
Mhm. Ndiyo. Naam.
Maana mfano tulikuwa kunaye Sheikh Mahmud Samarra akifundisha thakafa al-Islamia kutoka Iraq.
Ndiyo.
Tulikuwa tunaye Jaafar Sheikh Idris Allah yarhamu kutoka Sudan, alikuwa akifundisha thakafa al-Islamia.
Mhm. Naam.
Kulikuwa na Muhammad Rawi mwanachuoni wa tafsiri kutoka Misri, Mungu Abrahamu, amekufa juzi juzi.
Amin.
Kulikuwa na Sheikh Adib Saleh alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi. Kulikuwa na Sheikh Mahmud Tahan, maanake kulikuwa na Sheikh Abdurrahman al-Barrak, kulikuwa na Sheikh Mulla Khatir na wengine.
Naam.
Maanake wale wanazuoni ambao walikuwa wamebobea katika ulimwengu wa Kiislamu ndio waliokuwa kwenye kile chuo.
Ndiyo.
Mtu anakufundisha, kulikuwa kuna Muhammad Ghazali Eid, Sheikh Muhammad Ghazali Eid, huyu ni mwanachuoni wa tafsiri.
Mhm.
Kulikuwa kuna na Muhammad Salqini kutoka Sham, alikuwa ni mwanachuoni wa tafsiri.
Naam. Mhm.
Kile kitabu unachofundishwa mwandishi mwenyewe ndiye yule, yani ulikuwa ukihisi
Naam. Yeye anayesomesha kitabu chake ndiye aliyekiandika.
ndiye aliyokiandika. Kwa hivyo ulikuwa ile challenge unaipata katika kimasomo ilikuwa ni hali ya juu.
Naam. Naam.
Ama wale watu ambao ni kama wanafanya master sasa wanataka kuja kama kujitrain, tulikuwa klasi yetu hatuwakubali. Tukiwafanya vipi? Walikuwa ni mambo ya utoto, maana ana haki ya kufundisha.
Mhm. Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Tulikuwa tukisema tasma'u bil mu'idi khairu min an tara tara ajaban idha fataha fahu.
Mhm.
Huu ni ubaiti tuliuunda.
Unakusudia nini wa ubeti?
Yani ukimuona yule mwanafunzi ambaye anafanya master ndio tu anaitwa muid, maana mtu ambaye anaregelea ni kumsikia, yani utaona ajabu anapofungua kinywa chake.
Una maana gani? Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa tara ajaban idha fataha fahu, yani utaona ajabu anapofungua kinywa chake kuzungumza.
Mhm.
Tukiwafanyaje?
Kwamba anayozungumza,
Ni mtu ambaye hayumo, maanake hayumo katika standard ya kutufundisha sisi.
yani mnaona kwamba ni mwalimu anakuja, lakini akizungumza kwamba
Huyu hayumo huyu. Sasa tukifanya vipi?
Kwa hiyo mnampa hayo maneno akiingia tu.
Tulikuwa hatusemi mbele yake, lakini ni mambo sisi wenyewe.
Ah.
Lakini sasa tulikuwa tukimfanya vipi sisi kumdisqualify, kumfanya asikubalike?
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Naam. Ye mwenyewe sasa mwamfanyia vitimbi.
Akija akisema kesho atafundisha mada fulani, ile mada wanafunzi
Mhm. Yaani ni bora asiiseme, sio?
wanagawanyana vitabu karibu kama 30 au 40.
Mhm.
Ile mada moja watu wanaenda kusoma vitabu 40, kila mmoja anakwenda kusoma mada ile kitabu tofauti.
Mhm. Ndiyo.
Anapoingia akitaka kuieleza, kila mmoja anaanza kumwambia bwana Ibn Hajar amesema hivi, sijui fulani mwanachuoni fulani amesema hivi, Imamu Bukhari amesema hivi.
Mhm. Mwingine ana Mhm.
Sasa yule anajiona mimi niko mbele
Ya walimu wa wanafunzi.
ya mabingwa watu, maana anatajiwa mpaka mstari, mpaka ile safa ile ukurasa hajavipitia.
Ehe. Mhm. Na pengine vitabu vingine yeye hajavipitia bado.
Sasa anatajua mpaka mstari, maana anaambiwa Kitabu fulani, mstari fulani.
Ndiyo.
Sasa walikuwa tukiwasumbua sana hawa watu ambao wanaitwa muidi, hawa watu ambao watu wanaandaa kama wanaandaa PhD bado wanaletwa.
Muid. Naam.
Lakini kitu ambacho nilikifurahia katika wale walimu walikuwa na kama Sheikh Abdurrahman Albani alikuwa ni mwanachuoni anafundisha mada ya tarbia. Walikuwa uzuri wake ni kwamba walikuwa walitufundisha nidhamu ya hali ya juu kabisa, ya sisi kujielewa kwamba ni lazima tufanye bidii ya kusoma. Na chuo chenyewe pia kilikuwa hakika kusema ukweli, wakati ule kulikuwa kuna fursa nyingi sana.
Ndiyo.
Fursa kwanza ya kupata vitabu kwa bei nafuu. Yaani chuo ilikuwa ikileta vitabu ikikwambia ununue kwa riali 10.
Ndiyo.
Kitabu chenyewe ukienda sokoni kinauzwa pengine riali 500. Kinaletwa pale chuoni unaambiwa toa riali 10 tu uchukue upate vitabu.
Subhanallah. Riali 10. Ni kama kwamba ukiheshimu tu kitabu chako umekitolea pesa basi.
Ni kama kuleta foleni katika kuchukua, maana lazima uchukue risiti ulipe ili kuleta nidhamu tu.
Ndiyo.
Maana kama tumepewa bure kusema ukweli, maana ukicompare, ukiweka katika mizani zile pesa tunazotoa kununua kile kitabu na kitabu chenyewe kile, ile thamani yake haziko pamoja.
Naam. Ndiyo.
Ile thamani ya kitabu ni kubwa zaidi kushinda ile nini. Pia tulikuwa tukipata fursa wakati wa likizo kuenda katika miji tofauti tofauti kufanya dawa.
Ndiyo. Naam, hebu tupate kidogo mapumziko kisha turejee hapa. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tunapata mapumziko kidogo, tutarudi. Tupate mapumziko.